Tunachomshukuru Mungu, sisi tuko vitani. Hatutaki malalamishi ya marefa, hatutaki malalamishi ya jambo lolote. Kila mtu ashinde mechi yake. Sisi tuko zaidi kisoka zaidi, ndio kilichotuweka sisi. Kuna watu ambao wao wako safarini, wanatembea kwenye nchi kavu, bado hawajaiona mvua, wanapiga kelele tu ovyo ovyo. Sisi hatuna kelele, ila sisi tuko vitani. Wao wapige kelele we, lakini sisi tuna uhakika safari yetu tutafika.
Kiwango cha Sakho unakizungumzia?
Sakho ndo tunaikumbuka. Kuna mtu kama Chama sasa hivi unaona hata sisi mashabiki wanachama tunarudi kumkaba, yani akienda sana akirudi anaweza akaja sio kwenye namba ya Chama, anaweza akaikaba kama Miquissone, akasimama kama Miquissone, yani dalili zake, urefu wake ni kama wangu, anaweza akakaba nafasi ambayo naiona ya Miquissone.
Ukitazama gap la point kati yako na mtani linazidi kupungua kwenye mchezo huu. Una lipi la kusema?
Yani kwanza mimi mtu anapomzungumzia mtani huyo Yanga huyo, mimi namzungumza live. Yanga ni kitu kama, yani mimi nisemeje, mimi nimetoa ahadi moja, mimi nitakufa endapo Yanga itachukua ubingwa. 100% nimejiwekea hiyo kama mwanachama wa Simba na ni shabiki wa Simba.
Aha. Baada ya mchezo huu Mapinduzi Cup.
Mapinduzi kikubwa sisi tunaelekea Zanzibar, tutapambana. Tutaenda Zanzibar, sisi ni wanachama, ni mashabiki. Kikubwa na wasii mashabiki wa Simba wawe na moyo na kuisupport, wapande boti hiyo, mwendo kasi huo, watu waelekee Zanzibar tukaishangilie timu yetu.